Mfuko unatambua mchango wenu katika kutekeleza majukumu mlionayo. Vile vile, katika siku hii ya kufunga kilele cha maadhimisho ya wiki ya huduma kwa wateja, napenda kuwafahamisha wanachama wetu kuwa tunatambua umuhimu na mchango wenu kwenye mfuko na kuwa bila wao hakuna uendelevu wa mfuko. Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF unawaahidi wanachama wetu huduma bora zaidi na endelevu. Nichukue fursa hii pia kusisitiza juu ya masuala mbalimbali yanayochafua taswira ya mfuko wetu licha ya mafanikio makubwa ambayo mfuko umeyafikia kwa kipindi cha mwaka 2022 2023. Nitoe rai kwa kila mmoja wetu kujitathmini na kuweza kuchukua hatua za dhati na za haraka kukabiliana na mambo yafuatayo ili tuweze kudumisha imani kwa wanachama na wadau wetu wote. Moja ni rushwa. Rushwa ina madhara makubwa kwa mfuko wetu na kwa kila mmoja wetu, lakini pia rushwa ni adui mkubwa wa haki na inaharibu sifa nzuri ya mfuko ambayo imejengeka kwa muda mrefu. Halikadhalika, serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan inapinga rushwa kwa vitendo. Nasi tunaunga mkono juhudi hizi za serikali kwa kupinga na kukemea masuala yote ya rushwa katika mfuko wetu wa NSSF. Katika hili hatutakuwa na huruma, tutawabaini na kuwashughulikia wote wanaojihusisha na vitendo vya rushwa kwa kushirikiana na mamlaka ya kupambana na kuzuia rushwa, yaani TAKUKURU. Nitoe rai kwa mtumishi yeyote wa mfuko kuacha mara moja vitendo vyote vya rushwa. Niwaombe pia wanachama na wateja wetu wote kutambua kuwa huduma zinazotolewa na mfuko ni bure na ni wajibu wa kila mtumishi kutoa huduma kulingana na mkataba wa huduma kwa wateja uliopo katika tovuti yetu. Mfuko pia umeweka utaratibu wa ndani wa kutoa taarifa dhidi ya watumishi wanaojihusisha na vitendo vya rushwa na unaahidi kushughulikia taarifa hizi kwa usiri ili kulinda utambulisho wa watoa taarifa. Hivyo nasisitiza watumishi wote kutoa taarifa za vitendo vya rushwa vinavyotendeka katika maeneo yetu ya kazi, kwani kutokutoa taarifa ni kushiriki rushwa. Sambamba na hili, mfuko utaandaa utaratibu wa kuwazawadia watoa taarifa na zoezi hili pia litafanyika kwa usiri. Licha ya kusherehekea wiki ya huduma kwa wateja, bado tunapokea malalamiko kupitia vyombo vya habari, mitandao ya kijamii, wateja wanaotembelea katika ofisi zetu na kupitia ofisi ya Waziri Mkuu. Jambo hili halijengi taswira nzuri ya mfuko, hivyo nasisitiza watumishi wenzangu kuhakikisha huduma zinaboreshwa, kwani tayari mfuko umeweka mazingira mazuri ya kutoa huduma ikiwa ni pamoja na kuboresha mifumo ya kiutendaji na maslahi ya watumishi. Mfuko hautavumilia watendaji na watumishi watakaoshindwa kuendana na viwango na kasi ambayo mfuko unatarajia kuifikia